Leo tunaongea kuhusu kitu kinachoitwa utawala wa giza unaopigana na imani ya kweli. Sema amen. Ambao tulikipatia last week na last week ingine nyumaye kuhusu utawala wa ufalme wa Babeli. Maana kuna mahali Mungu ametangaza akasema Babeli sasa wewe umeanguka tu. Haleluya. Babeli, tukisema kuhusu Babeli, niliwaelezea kuhusu Babeli. Ilijengwa na mtu ambaye aliitwa Nimrod. Nimrod alikuwa komanda wa ile kikosi, na akaita watu akawaambia kwamba tuende kinyume na mapenzi ya Mungu, tusimame kinyume na kile ambacho Mungu amekusudia kutenda. Na Biblia inasema wakajenga mnara mkubwa unaoelekea mbinguni uliitwa Babeli. Amen. Na hiyo Babiloni walioijenga sasa, watumishi wa Bwana, Biblia inasema kwamba Mungu akiwa mbinguni akaangalia akaona huyu ni roho wa shetani, akaleta confusion katika utawala wa Babeli na ikasimama mpaka siku hii ya leo. Haleluya. Unapoona zile lugha ambazo tuko nazo siku ya leo, tuna Wakamba, tuna Wakikuyu, Wajaluo, watu wa kabila kila mbalimbali. Hiyo imetokana na confusion ambayo Mungu aliachilia pale Babeli. Maana kabla Babeli hajajengwa, Biblia inasema dunia nzima ilikuwa na lugha moja peke yake. Haleluya. Hakukuwa na lugha mbili. Lugha ilikuwa ni gani? Ni moja, na imani ilikuwa ni moja, na Mungu alikuwa ni mmoja. Lakini shetani akaingia ndani ya mtu mmoja na akataka kugeuza makusudi ya Mwenyezi Mungu. Na yule mwanadamu niliwaambia kwamba aliitwa Nimrod. Nimrod hakuwa na mke, lakini mke yule ambaye alioa baadaye alioa mamake Musasi. Na niliwaambia Jumapili ilipita ya kwamba kwenye ile picha ambayo watu huona Yesu wa picha amechorwa akiwa amesulubiwa na kuna mwanamke yuko hapo chini ameshika mtoto. Wasomi wanaamini ya kwamba huyo mama ambaye amemkamata mtoto ni mamake Nimrod. Ana ule mtoto unamwona ameshikwa ni yule mtoto ambaye walizaa pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo hakuwa mama wa Yesu. Maana kama angekuwa ni mama wa Yesu asingepigwa Yesu akiwa msalabani na mama akiwa ameshika mtoto. Haleluya. Lakini unamwona mwanamke amepigwa picha, yeye amelala chini ameshika mtoto, lakini naye Yesu ako msalabani. Kwa hivyo wasomi wanaamini ya kwamba huyo ni mamake Nimrod. Na nikasema kitu ambacho kimeshawahi endelea kwenye ufalme, kwenye Agano la Kale kinajirudia leo kwenye Agano Jipya. Maana Biblia inasema Yesu Kristo alipokuja kwenye ulimwengu wa sasa alikuja kutuokoa kutokana na ufalme wa giza. Sema amen. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mliokolewa kutoka kwenye ufalme wa shetani na mkakuwa transfer to the kingdom of the Son of God, Jesus Christ. Sema haleluya. Kwa hivyo tuko ndani ya ufalme wa Yesu Kristo. Kama wewe umeokoka, umeshakombolewa na utawala wa giza, umeshakombolewa na utawala wowote ambao ulikamata maisha yako kabla hujaokoka. Na ndio maana Biblia inasema kwamba wakati Filipo alipoingia kwenye mji wa Samaria na akahubiri injili ya kweli ya Bwana Yesu Kristo, alipata mji wa Samaria ukiwa na giza kubwa sana. Maana Biblia inasema kuna mganga ambaye tayari alikuwa kwenye hiyo maeneo, na ile jina ambayo alikuwa amejipatia haikuwa jina la mganga, bali anasema alijiita mtumishi wa Mungu aliye juu mbinguni, mtu ambaye alifanya ishara na maajabu. Biblia inasema kwamba watu wakubwa kwa wadogo waliamini ya kwamba jamaa huyu ni Mungu anamtumia. Sema haleluya. Yaani giza ikatanda kwenye mji ule ambao ulikuwa ni wa Samaria, maana watu hawakujua ya kwamba ni mfalme wa giza anatawala kwenye nchi yao. Maana naona ninaposoma Biblia ninafikiri kile kilifanya Samaria itekwe nyara na ufalme wa shetani ni kwa sababu kilikuwa ni kisasi cha kupenda miujiza, kilikuwa ni kisasi kinachofuata Mungu kwa miujiza. Lakini leo na mimi nimetumwa na Bwana Yesu ili nikusaidie, nikwambie kwamba miujiza haiwezi. Miujiza sio miujiza, wala sio miujiza. It is not about miracle. Miracles cannot define God. Kile kinadhihirisha Mungu ni Roho Mtakatifu na ufunuo unaoletwa na Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai. Sema amen. Mpaka Filipo akaingia Samaria na akaleta injili ya kweli, na alipohubiri injili ya kweli ambayo alimhubiri Kristo katika maisha ya watu, Biblia inasema hata yule mganga ambaye alijiita Mungu mkubwa, alijiita mtumishi wa Mungu, alipoona kwamba amechalejiwa na ile injili, Biblia inasema hata yeye akakubali kuokoka na akaja akabatizwa na akachoma vibuyu vyake Injili ya kweli ilihubiriwa katika maisha ya watu. Ninasema nini mtu wa Mungu aliye hai? Ni lazima hiyo injili ya Filipo irudiwe kwenye ulimwengu wa sasa ili itoe kisasi hiki kwenye uongo wa shetani. Sema haleluya. Maana sio kila muujiza unaona unatendeka kanisani, sio kila kitu ambacho unaona sarakasi na vitimbi ziko ndani ya kanisa haimaanishi Mungu ako mahali pale. Kuna wengine ambao wanatumia nguvu za giza, wanaenda kule Mombasa, mtu anachukua nguvu za giza anaweka maishani mwako, na akikugusa wewe unakuwa umeisha. Wengine wanapotea, wengine wanaangamia. Na ndio maana juzi nikaja na ujinga injili, nikakuja na ufunuo wa maturity, nikaja na ufunuo wa maturity maishani mwako, ili nikusaidie kuelewa ya kwamba baada ya wewe kuokoka, baada ya kutolewa kwenye utawala wa shetani, Biblia inasema mwili wako, hebu sema mwili wangu, sema mwili wangu, sauti mtu angalia, mwili wako unakuanga hekalu ya Mungu ambaye amekuokoa. Sema amen. Na Biblia inasema Mungu ambaye ametuokoa, yeye ni moto ulao. Haleluya. Kwa hiyo kama yeye ni moto ulao, ina maana mwili wako wote mzima unakuwa ni mwili wa moto. Haleluya. Maana Mungu wetu ni moto. Hebu mtu sema Mungu wangu ni moto. Biblia inasema Mungu wetu ni moto. Na Biblia inasema mwili wako unakuwa hekalu, hekalu ya Mungu aliye juu mbinguni, naye Mungu anaanza kukaa ndani ya maishani mwako. Kwa hiyo kama Mungu ni moto, ina maana kuanzia kwenye unywele wako hadi kwenye ufindo wa miguu yako, wewe ni moto. Ambia mtu mimi ni moto. Mwambie mimi ni makao ya moto. Yaani mahali moto unakaa. Amen. Sehemu ya moto ni kama vile kusema ile ni nyumba ya ng'ombe, maana ng'ombe wanakaa wapi? Na Biblia inasema Mungu alikuokoa, anafanya mwili wako kuwa hekalu yake, anafanya mwili wako kuwa makao ya Mungu. Na Biblia inasema ni kupokea ufalme usioweza kutingizika, yaani kuwa na Mungu ambaye ni moto. Moto hautingiziki. Moto hautingiziki mwanadamu. Moto hautingiziki. Biblia inasema Mungu akikaa ndani yako anakuwa ni moto. Haleluya. Sasa swali kubwa linasema kwamba maana ni maturity na maturity. Kama basi Mungu wako ndani yako ni moto, kwa nini moto ukitajwa kanisani wewe unakuwa adui wa moto? Kama mwili wako ni hekalu ya moto, kwa nini moto ukitajwa unakuwa adui wa moto? Maturity message. Haleluya. Maana wewe si ni moto. Tena Mungu ako ndani yako si ni moto ulao. Sasa moto ukitajwa wewe utatetemeka. Moto utatingisika. Kwa nini moto ukitajwa wewe unakuwa adui wa moto? Unaruka kama kitu kinaruka kwenye moto. Maana basi kuna sehemu ambayo umeruhusu moto ukaondoka. Bwana sababu sifa. Angalia Shadraka na Meshaki na Abednego walipokamatwa na wakatupwa kwenye tanuru la moto. Biblia inasema kwamba moto hawakuonekana wao wakichomeka. Hawakuonekana wakichomeka. Maana ndani yao kuna Mungu. Ndani yao kuna moto. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaia ya kwamba utakapopita juu ya moto mwingi sana, utakapopita juu ya moto, anasema moto hautakuteketeza. Sema haleluya. Wala harufu ya moto haitasikika ndani yako. Maana kuna Mungu ambaye ni moto anakaa ndani ya maisha yako. Tunakaa na Wakristo ambao wametekwa nyara. Tunakaa na Wakristo ambao wameibiwa. Tunakaa na Wakristo ambao wamemsahau Mungu wao. Sema haleluya. Danieli akaandika akasema watakaokuwa wanamjua Mungu wao siku zile za mwisho, akasema they shall do exploits, watatenda makuu, hawataogopa. Shetani mpango wake ni kuhakikisha kwamba mwanadamu anakaa kwenye umateka wake, anakaa kwenye umateka, anakaa amefinyiliwa, asijue mahali kuna msaada wake, asijue mahali kuna kimbilio. Na siku nyingine mahali hapa nimeshawahi hubiri Injili, nikasema unaweza ukawa uko kwenye maeneo ya kusaidikia, lakini usipate msaada. Sema haleluya. Maana Biblia inaongea kuhusu mtu aliyekaa mahali kuna msaada miaka 38, asipokee msaada, asipokee uponyaji, asipokee ukombozi. Na Biblia inasema kwamba mtu mwingine akikuja nyuma yake anaingia mara moja, anaondoka na muujiza. Lakini yule mtu maana alikaa maisha ya mazoea, alikaa maisha ya kukaa mahali pale kimazoea. Biblia inasema Nani? Biblia inasema maana yeye tabia yake na shida yake kubwa ilikuwa ni usingizi. Sema usingizi. Ilikuwa ni mtu wa Mungu aliye hai. Hebu sema usingizi. Maana Biblia inasema alipenda usingizi. Na hata Yesu akija anamwambia rafiki yangu wataka kuwa mzima, anamwambia Yesu sina mtu. Anajibu tofauti na vile ameambiwa, maana kuna roho ya usingizi imekamata maisha yao. Na leo hii kanisa la leo lina usingizi, na ndio maana miujiza yao inakawia, na ikikawia wanaenda wale wa jamaa wanapata nguvu, wanapata msaada kwao, maana wanaelewa kwamba wewe ni kondoo umepotea, wewe ni kondoo ambaye hutaki kuwajibikia baraka zako, unataka kila saa ukae kwenye maombi ya kununua. Sema haleluya. Lakini leo kwa jina la Yesu Kristo hatutanunua maombi. Sema amen. Hatutanunua maombi. Kama unaamini sema amen. Lazima utoke kwenye hiyo maeneo, mtu wa Mungu aliye hai. Maana maombi ya Wednesday ikitangazwa, fika. Amen. Maombi ya Thursday ikitangazwa, fika mtu wa Mungu. Kama hutaki kutesekea kwenye mikono ya wachungaji, fika mtu wa Mungu aliye hai. Yule mwanamke Biblia inasema aliyetokwa na damu miaka 10 na mingapi? Biblia inasema alitesekea kwenye mikono ya madaktari wengi. Kila daktari aliyeinuka alimkula pesa. Kila daktari alimkwata alimkula pesa. Biblia inasema maisha yake yote yakaondokea kwamba yule mwanamke akambaki masikini. Na leo kuna watu waliokoka wakiwa na afadhali ya kitu kwenye maisha mwao, lakini leo ni masikini. Leo ni masikini. Kisa na mkasa, maana wamezoea tabia ya kununua maombi kama ule mganga nimekwambia habari zake. Huyo mganga ambaye Biblia inasema Samaria nzima ilimwamini kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Wakati gospel ya kweli ilipohubiriwa, ikamchallenge, akaacha kibuyu, akaacha sarakasi. Biblia inasema alikaa pembeni pembeni na akaona watumishi wa Mungu wanaachilia power. Akawaendea akawaambia, hata mimi nyumbani kwangu nimeacha pesa, can I tap? Naweza kutabu hii kitu na pesa? Akaambiwa, you with your money perish. Praise the Lord. Kizazi cha leo ni watu ambao wamemwasi Mungu. Ni kizazi ambacho kimetoka kwenye nafasi yao, wamemsahau Mungu aliye nini? Aliye chemichemi ya maji yao ya uzima. Na ndio leo wanataka kununua baraka na mikono yao wenyewe. Lakini mwishowe utabaki maskini tu. Utabaki masikini tu. Panatokea mwingine akwambie mimi sipokeangi 8,000, napokeanga 50, upeane. Pakuja mwingine Mnigeria akwambie nimekuja na upako wa kule Jordan. Akwambie hii maji, hii ni maji ya Jordan. Aseme na hii maji kukunywa ni 5,000. Na kwa sababu umekataa kuomba maombi ya Thursday, utaki maombi ya Jumapili, utanunua, na baadaye usiku yale majini na kunyonga tu. Amen. Hata wacha hivyo, niliwaambia tunakaa kwenye kisasi ambacho kimechanganyika. Nilisema kwamba usiamini hata ngoo yako saa hii. Usiamini hata andi yako saa hii. Usiamini hata ndugu yako yule ambaye mmezaliwa pamoja. Saa hii watu wameshaingia kwenye ufalme wa shetani. Watu wako kwenye utawala wa giza. Ulipozaliwa wewe ulisikia Illuminati? Na kuuliza, ulipozaliwa ulisikia Illuminati? Saa hii hata Machakos nzima wanaandika makaratasi pale, inatoa namna hivyo makaratasi. Vijana wa shule wameingia kwenye Illuminati. Amen. Na siku hizi Illuminati haikwambii ulete mtu wa kwenu, inasema hata kama ni jirani, hata kama mkosana mlete tu. Magari ambao watu wanaendesha mahali huku ni nyota yako wanatembelea. Ni mkutano ya mundu wangai. Eba ndo asei amen itaumwa ni yeo, ndo asei amen. Nasaidia mtu. Kama nakusaidia sema amen. Labda nasema labda, sijasema ni hiyo. Nasema labda ile Land Cruiser ambao ango yako anaendesha, labda anatembelea nyota yako wewe. Maisha yako imekamatwa, anakaa maisha yako. Esau anaambiwa kwamba utamtumikia ndugu yako all the days of your life. Kuna watu siku za leo ni watumwa. Pesa yako uioni. Unafanya kazi lakini uioni. Unalipa mshahara lakini uioni. Uko na biashara lakini haiendi. Maana kuna mtu amekamatia nyota. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo amurisha niachiliwe. Amen. Na unajua ukiachiliwa kuna wengine ambao watakufa. Haleluya. Kuna jamaa yuko mahali hapa amesoma, amebukua mabuku, lakini hawezi pata hata msichana mzuri wa kumuoa. Akimchumbia leo, kesho anaondoka. Na shetani huwa anajua kwamba anakuletea mtu ambaye ni wa kukutesa siku zote. Haleluya. Na hata mpaka wengine wameanza kukunywa pombe, mtu anakunywa pombe. Juzi nilikuwa naongea na pastor mwingine ambaye ni mlevi. Pastor ambaye ni mlevi.
Nilipomkemea kemea akaniambia, Bwana usinikemee Bwana, huyu na kondoo Bwana, nikemee pole pole maana niko mimi kuna washirika wananiita pasta wao. Nikamuuliza kama wewe pasta unakunywa kama wewe pasta wewe unakunywa maziwa, mshirika wako anakunywa nini kanisani? Maana Biblia inasema kuna maziwa ya washirika. Amen. Mimi kwamba anakupatia maziwa atakuwa anakula mifupa yeye ya nyama. Iwe Bwana. Bia mwenzako mimi ni jiwe. Mwambie kama uniamini nijiamini. Mwambie kama uniamini najiamini mwenyewe. Mwambie kama unanidharau Mungu ananiheshimu. Sema haleluya. Moto ukishuka mahali hapa, ndugu zangu wapendwa, utateketeza kile kitu ambacho ni chakula cha moto. Sema amen. Plastiki haiwezi simama mahali kuna moto. Haleluya. Vitambaa kama hizi haziwezi simama mahali kuna moto. Lakini jiwe, haleluya. Naye Petro alipata ufunuo akasema, nyinyi kama jiwe lililo hai, mwendeni yeye aliye jiwe la pembeni, ambaye ni Bwana Yesu Kristo. Nimetumwa na Bwana Yesu nikwambie wewe sio plastiki eti uangushwe, wewe ni mawe. Kaa kwenye msimamo wa mawe. Mawe moto ukija huwa unasafisha mawe. Kitabu cha mwisho nikae chini. Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili. Tunaongea kuhusu utawala ambao umekamata vitu vya watu, kamata maisha ya watu,
Kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo
kwa habari za kuja kwake Bwana wetu Yesu
na kukusanyika kwetu mbele zake,
na kukusanyika kwetu mbele zake Bwana Yesu,
kwamba msifadhaishwe upesi
kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu.
hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe
Anasema wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno lolote wala kwa waraka.
kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
Endelea mtu wa Mungu.
Mtu awaye yoyote
Anasema mtu awaye yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote.
asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji
Bible inasema maana haiji
isipokuja kwanza ule ukengeufu,
usipokuja kwanza ule ukengeufu,
ukafunuliwe yule mtu wa kuasi,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu,
mwana wa yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akajionyesha nafsi yake
yule mpingamizi. Endelea. Ndiyo. Ndiyo. Akijionyesha nafsi yake.
kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Ndio, endelea mtu wa Mungu.
Je,
Toka mahali pale. Hebu soma verse number 9.
yule ambaye kuja kwake
Bible inasema huyo mpingamizi ambaye amekuja na roho ya ukengeufu, Bible inasema kuja kwake kunakaa namna hii.
ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani,
Amesema ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani.
kwa uwezo wote
Anasema ana uwezo,
wote na ishara na ajabu za,
ana ishara na maajabu za uongo
na katika madanganyo yote
na madanganyo yote matupu.
ya udhalimu kwa hao wanaopotea,
Bible inasema kwa hao wanaopotea.
kwa sababu hawakuikubali kuipenda ile.
Bible inasema watu hao wanapotea kwa sababu hawakuipenda kweli hata wakaamini. Sema amen.
Amen.
Hebu niangalie mtu wa Mungu aliye hai. Unaweza ukafunga Biblia sasa nikwambie kitabu cha mwisho. Unaona Bible inasema kwamba kuja kwake Yesu Kristo hakuwezi kukuja kama hakujatangulia roho fulani. Yaani kuna unabii ambao uko kwenye hiyo chapter. Kuna maneno ambayo Paulo analeta ya ufunuo ili watu wajue kwamba tunapomngojea Bwana Yesu Kristo, kabla Yesu hajakuja kutaachiliwa roho ya ukengeufu. Haleluya! Na ikakengeusha watu, ikakengeusha wale Wakristo ambao ni wasembe, ikakengeusha mtu ambaye ana Biblia, ikakengeusha mtu ambaye asiyependa maombi. Haleluya. Amesema huyo shetani ambaye anakuja na roho ya ukengeufu ametuma watumishi wake kwenye kila kona ya ulimwengu huu. Anasema na kitu kimoja ambacho wanafanya, amesema wanakuja na ishara na maajabu kubwa za uongo kwa hao wanaopotea. Sema amen. Mimi kwamba hebu sikia hii nikwambie kitu. Hebu angalia Musa. Musa hapo mbele ya Farao. Na Musa akiwa mbele ya Farao, Musa, Mungu anamnenea mahali pale sauti moja, sauti ya Mungu inakuja. Inamwambia Musa, Musa, achilia fimbo yako ikuwe nini?
Nyoka. Haleluya. Musa anaambiwa achilia fimbo yako ikuwe nini? Ikuwe nyoka. Musa anaachilia na anakaa pale pembeni anasema, wow, fimbo yangu imekuwa nyoka. Yaani Mungu anamwambia achilia ile fimbo ambayo umeshika iwe nyoka. Musa anaachilia ile fimbo yake inageuka inakuwa nyoka, na anakaa pale pembeni akishangilia moyoni, akisema Mungu ni mkuu, akisema Mungu anaweza, akisema Mungu ni wa ajabu. Bible inasema ghafla wale waganga wakafanya the same same. Si kama naongea na watu hapa ndio hapa. Wale waganga wakafanya the same same. Wakaachilia fimbo zao. Na hao waganga walijulikana kama kina Yane na Yambare. Walikuwa ni waganga wakuu ambao wameteka mji mpaka wameruhusiwa kuingia ikulu. Hebu niambie. Na ndio nasema kwamba usinitishe kuniambia kwamba ati pastor fulani ako kwenye ikulu. Kama usinitishe bwana. Haleluya. Ndio kwa sababu usinitishe. Eti yo pastor wetu na kanisa yote tuko kwenye ikulu. Kama kina Yane ambalo walikuwa kule ikulu. Wewe tuambie namna gani? Kukua kwa umeenda kwenye ikulu haimaanishi kwamba you are a servant of God.
Kweli kabisa.
Amen.
Amen.
Wala sipingani na kwenda kwako kwa ikulu. Kile napingana nacho ni kwamba Bible inasema ukienda ikulu uweke kisu wapi?
Kwenye koo.
Wanaweka.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Wakaambiwa peni wa jamaa fana, wanapewa fana. Waleteni nyama choma, wanaletewa. Usiku wanapewa chumba cha kulala kule sasa. Wanaambiwa na mtume msichana mzuri kule aenda akawatengenezee tengenezee huko. Basi. Sema haleluya. Eh? Yane na Yambare walikuwa wapi?
Upo bwana.
Musa alipoachilia fimbo chini, nao wakaachilia fimbo ya ikakuwa nyoka. Musa akasema, oh my God, kumbe they can do the same. Unajua naongea na nini kufungue? Naongea na nini kusaidia kuelewa kwamba hata miujiza shetani anafanya.
Kweli. Ndio.
Nakwambia hivi, ukiombea mtu mguu wake ukinyoka by natural power ya Yesu Kristo, hata mganga ana uwezo wa kufanya the same same same.
Yes.
Kwa hivyo usifuate Mungu wa nini?
Muujiza.
Wa miujiza. Yesu anakemea kisasi, anakiambia kisasi cha nyoka, mnatafuta miujiza. Amen. Maana Yesu alielewa kwamba kisasi kimepotea kwenye neno, ndiyo kinatafuta nini mtu wangu? Akakiambia kisasi kipotofu cha nyoka, mnatafuta miujiza, na akamwambia na mimi leo sitawapea muujiza wowote isipokuwa wa Yona.
Hallelujah. Amen.
Death, burial and resurrection.
And there is the gospel. Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
So yale walipoachilia fimbo zao zikawa nyoka. Musa akiwa pale pembeni akisema, oh my, kumbe they can do the same. Kumbe ukiombea mtu mgongo wake ambao umepindana ungesimama namna hii. Kumbe hata Illuminati inafanya the same same. Kumbe hata Freemason unafanya the same same. Kile kinachobaini kwamba huyu sio Mungu ni zile silaha ambazo watu wanatumia. No na mundu babo ndo angalia ile tatu. Kile kinategemea kama pastor ni pastor, ni ile silaha anatumia kumpiga nyoka. We, sikiza. Yesu alisema kwa matunda yao mtawatambua. Juzi nikauliza pastor mwingine kwamba huu msalaba wako mrefu, tofauti ya huu msalaba wako na wa Freemason ni nini? Amen. Nikamuuliza pastor mwingine kwamba utaona pastor amevaa pete moja hapa na ingine pande nyingine, ingine huku na huku na huku. Unamuuliza hizi pete, tunaelewa kwamba pete ikiingia kwenye kidole kama hiki ni ya marriage. Ni kweli? Maana ya marriage ilikuwa wapi? Sasa hii marriage nyingine iko pande hii gani? Hebu tuelezee. Lakini maana mmekuwa wajinga, msomi Biblia, mjiombei. Sasa anakwambia usiniangalie, usisikize sura, sikiza neno. Tunakuangalia wewe na usikize wimbo. Wanaweza wapewe sifa. Amen. Na ndio maana kuna wachungaji wengi ambao wanajulikana duniani lakini mbinguni hawajulikani. They are very much famous. Lakini mbinguni hawajulikani. Nikamuuliza pastor, kama huu msalaba unaweka mahali hapa, kama hata sanduku ya mganga inaweka msalaba, hata kama kwa mtu wa kanisa ya Sisugu ambaye ameua watu anawekewa msalaba. Hebu sikia hii. Anaweza apewe sifa.
Kina Diamond, wale kina Diamond mliwasikia hapa walikuwa kina Platinum walikuwa hapa Nairobi. Hawa jamaa wamevaa necklace kila mahali. Si ni kweli? Si ni kweli? Tofauti ya necklace ya pastor wako na ya Diamond ni gani? Nakuuliza, necklace ya pastor wako ile nafaa huko. Unajua zamani nilikuwa na huo ujinga hata mimi tu. Zamani unaniona ndugu yangu, ndugu yangu niona ukiingia kwenye YouTube yangu utapata kwamba zamani kwa sababu ya kuiga. Sema kuiga. Utapata mahali ambapo naimba nyimbo zangu nilikuwa nimepiga makoti marefu sana, sina lama kule chini na nimepiga hizo machains huko. Siku moja mke wangu akaniambia, wakati nilipokuwa namchumbia huyu mke wangu, kumbe nilipokuwa namchumbia alikuwa namchumbia kwa hizo mabling blings. Akasema jamani wa Freemason ni bwana. Akawa hata nikimwambia bwana situpendane, ananiambia nipe tu muda tu. Kumbe ananipa maana anaona ni Freemason ina nini? Anaona kama ni Freemason inamchumbia. Seriously, huyu muulizeni mke wangu kutoka mahali hapa nje. Muulize aliniogopa sana. Baadaye alikuja kuniambia baadaye, nikamuuliza kwamba alafu ikaweje sasa? Na mbona kuniambia nitoe hizo makoti? Kaniambia ni sawa ulitoa, lakini wewe mimi nilikuwa nakuogopa sana kwa sababu bwana shangaa jamaa anatokea tu mara moja hivi amevaa kikoti kirefu tena anaongezea na mabling huku tena. Akasema bwana tapelekea mamangu Freemason. Enda kwenye YouTube yangu, angalia kwenye YouTube yangu. YouTube yangu andika tu Mtume wa Neema YouTube. Ukienda YouTube search Mtume wa Neema. Andika tu Mtume wa Neema, utaniona hapo tu. Huwezi pata mtume mwingine wa neema ni mimi. Na uangalie, urudi nyuma sana kwenye zile nyimbo za zamani zangu za zamani. Zile nyimbo nasema sitamwacha Yesu hata iweje. Nacho wewe hujaangalia hizo. Rudi huko, wacha watu wanasema unabarikiwa ni za juzi juzi. Enda kule mwanzo utaona. Utashangaa, utasema ai, na uli Franko, nilikuwa nimevaa makoti marefu sana. Sinakaa namna hii kama ndio na kitanda alika. Na unajua nimeona hata nyinyi wadada na mmeokoka na mko ndani ya kanisa. Unavaa neck, unavaa nini? Hizi manini za masikio zimechorwa uso wa mtu na una macho. Hata unajiita mwezi. Ama jua. Watu watakianza kukuomba watakuona wewe ni Freemason. Praise the Lord. Hallelujah. Na mwingine, hebu sikia hii. Na juzi nikaona hata wengine wanavaa, wengine juzi, sio kama masana watu wengine wanavaa. Na hizi nguo mnanunua wapi kweli? Hivi wewe inakaa kama nyoka, wewe inakaa kama kobra. Wewe kama kuna nguo inakaa kama kikobra, yaani ukatu utupe hiyo. Unaona dada amevaa nguo inakaa kama kikobra. Yaani ile ngozi ya kobra yote ndiyo amevaa namna hiyo. Kikitembea namna unasema kikobra ndio hicho. Si bora hicho. Inasio. Ingine inakaa kama sile nini? Mandragons. Unajua mjui mimi zake. Juzi nimeombea kijana mwingine mahali hapa ambaye alinunuliwa, alienda kujinunulia, yani ule shetani alikuwa ndani yake, maana kijana alikuwa shuleni akaingia kwenye Freemason, nini, kwenye Illuminati. Akaenda hiyo huyo shetani ukampeleka mahali kuna duka inauzwa hizo t-shirt. Kimechorwa kitu hapa hivi. Sasa jamaa hicho kitu usiku kinamkujia kinambeba. Seriously. Nilikaombea kaanguka hapa chini kwa jamaa. Kakapiga nduru. Hapa hapa tu. Na kalikuwa na pete. Wewe unaenda unanunua nguo, siketi imechorwa ina zile makobra. Wewe ni mrembo lakini kobra. Kinyoka, kina mesa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama una sketi kama hiyo ukatupa ni wachome bwana. Sema Bwana Yesu, I'm disconnecting myself from any kingdom of evil darkness. Enda hata angalia hizo nini zako. Hizo vitu. Hata kama ni hapa, angalia kila mmoja uko naye. Siku hizi kitabu cha Isaia kimeshaongea hizo vitu. Isaia 3:16 kinaongea kuhusu mbindi sayo. Anasema ana shingo, anatembea na shingo iliyonyooka na kiburi na majivuno. Alafu anaambiwa kwamba amejipiga, ameweka pete kila mahali. Anasema hata kwenye kitofu, kwenye sehemu za msingi huko ameweka hata mpaka pete. Hamjui iko kwenye Biblia nyinyi? Soma Isaia, hebu soma Isaia, Isaia 3 mstari wa 16 na uchukue ile dictionary uweke hapa pembeni ndugu yangu, kama hujaiona. Anasema kwa sababu ya mbindi Sayoni. Anasema Anakataa nywele ya kushuka, ameamua kupiga kipara. Ujaona? Anasema badala avae nguo ambayo inastiri uchi wake, anavaa transparent. Mnaelewa? Tabia zake zimetajwa, anaambiwa kwamba badala ya pete nini ile hiyo ni nzuri mnaye museo, anaweka vitu vingine. Anasema amepiga hizo minaye huku na huku kwa kitovu na kwa msingi. Seriously. So niambie, ukanisani unasema Yesu ni Bwana, umeokoka. Si kweli mtu wa Mungu? Si uangalie zile nguo unavaa, sisiwe na utawala wa shetani ndani yake. Sema najikombolesha. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo nimekataa kukaa kwenye utawala wa kishetani. Hebu sikia hiyo mtu wa Mungu aliye hai. Paulo amesema kwamba roho ya ukengeufu, sema ukengeufu, imeachiliwa katika ulimwengu. Ile ngisa Yesu alikuja kuiondoa katika ulimwengu imerudishwa na shetani. Na unajua shetani hakujangi kama hivi hivi. Huwezi ona shetani mweusi. Amen. Huwezi ona shetani ana mapembe. Usingojee kuona shetani anakaa nyoka. Biblia inasema kwamba uchukua sura ya malaika wa nini? Wa nuru. Haleluya. Na Biblia inasema yeye unguruma kama nini? Kama simba akitafuta mtu wa kumumeza anamumeza. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba ana watumishi wake ambao wanajigeuza wawe mitume wa Yesu Kristo kama sisi, lakini hawataki kukaa kama sisi. Haleluya. Anasema Mungu wao huwa ni tumbo. Na anasema na utukufu wa hawa jamaa ni kwenye mali ya dunia. Wakija kwako hawana haja na maisha yako ya kiroho, wana haja na mali yako. Haleluya. Anasema ambao weusi wa giza ndio wamewekewa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa amesema ameachilia roho ya ukengeufu. Na Bible kuna mahali nilisoma juzi mistari mingine mbili, mtumishi wa Mungu, ikanitia hofu sana. Na mstari wa kwanza niliosoma mahali ni mstari unasema kwamba na kama vile walivyokataa kuwa na Mungu kwenye maisha yao. Kulipandishie maisha yangu kidogo. Kama vile walivyokataa kuwa na Mungu maishani mwao, eti naye Mungu akawaachilia kwenye huo uongo. Yaani ngai amalejea ubongo nusu, maana na kwikia ubongo. Pasa kuyoza munu yu na kina kuisema usebeke waitie we nithiye pasa museo no mwenu wa munu ukona atangai. Ana Yesu ndipo asia othe ma munu masatani, lakini asia aingi ma munu momekita kuigala masatani. Amen. Na nimemalizia kusema namna hii. Kitu kinacho define kwamba huyu mtu ni mtumishi wa Mungu ni zile silaha anatumia. Sikia hii ya mwisho, mtu wa Mungu, tafadhali ya mwisho. Acha kile unafanya, usikie hii. Askari wa Kenya anajulikana na uniform ya nini? Ya wapi? Uniform ya Amerika ni tofauti na uniform ya Kenya. Amen. Uniform ya Uganda ni tofauti na uniform ya askari wa Kenya. Risasi inayotumika Kenya ni tofauti na risasi ambalo limetumiwa Amerika. Si kama naongea na mtu. Silaha zile mchungaji anatumia kumpiga shetani ndizo zinamdefine kwamba ako upande wa Mungu ama upande wa shetani. Na njia moja kutambua ndio hii, mtu wa Mungu. Kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ambayo ni ya 10 na mstari wa 3 na wa 4 inasema hivi: silaha zetu za kumpinga shetani sio za mwili na damu, ni za Roho Mtakatifu. Kama umeelewa hiyo, mtu wa Mungu. Meiyo yitu ya kukita satani maandiko masha ti ya mwili na thakame. What is the flesh and blood? Wale mmesoma shuleni. Kitu ambacho cha damu na nyama ni kitu ambacho macho hii inaweza ikaiona. So Bible inasema wale ambao wako ndani ya utawala wa Bwana Yesu, silaha zao ambazo wanatumia kumpinga shetani sio za mwili na damu, anasema ni za Roho Mtakatifu. So akikemea shetani, hata hii maji ni kitu cha, hii ni damu na nyama. Hii ni damu na nini? Halo. Hii umeiona hii? Silaha zetu za kumpinga shetani sio za damu na nyama.
Maji ni damu na nyama. Sio vitu physical. Spiritual. Sema spiritual. Kwa mfano saa hii wewe kama pastor ana uwezo wa kutembea na nguvu za Mungu siko ndani ya chupa, mwambie hata damu ya Yesu abebe na chupa. Bible inasema silaha zetu, damu ya Yesu huwa tunaitumia hata kupiga mashetani, si ni kweli? Inaonekana na macho? Inaonekana? Haionekani. Lakini utendaji kazi wake unaonekana. Wewe siku ile uliokoka, nani alikwambia kwamba kuna malaika alituma akwambia sasa wewe sasa umeokoka? Kuna malaika ulimuona? Ulijua kwamba umeokoka? Asi? Naongea na watu. Wakati huo unatubu dhambi zako unasema Bwana Yesu nisamehe, jana nimeiba, juzi nimefanya usherati, kama zile, unasikia unaomba msamaha. Kuna malaika anakuambia kwamba umesamehewa ama hujasamehewa? Eh? Unajuanga aje kwamba umesamehewa? Umeona kwa imani. Kwa maana kuna amani na maishani mwako, unasema kwamba ukiona sihukumiki yenyewe hiyo dhambi nimesamehewa. Si ni kweli? Wakati uliokoka hakuna malaika alituma kwamba umeokolewa, lakini uliamini kwamba my name is in the book of, na leo hii hakuna mtu atakutoa hapo, si ni kweli? Hata akikuja mchungaji akwambia kwamba Bible imesema, Mungu amesema kwamba kitabu chake cha uzima kimejaa, wewe huwezi ingia hapo, unamwambia no, ninahisi kwamba my name is in the book of. Hivyo hivyo ndivyo tuna silaha za kumpiga shetani. Hebu simama na miguu miwili.